Yes, mambo vipi? Maana halisi ya mpira wa miguu ni kukutana na watu ambao wanaojua huo mpira, wameusomea, lakini pia wanaochambua na kuufundisha. Na moja kati ya watu ambao wanafanya hivyo hapa nchini Tanzania ni Mwalimu Tigana Lukinja kutoka nambari ya bahati 93.7 EFM. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye michezo kadhaa iliyopita ya Simba, lakini michezo ambayo inafuata ya Simba. Hii ni Simba Sports Club Fans TV. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Unaweza pia kudownload app yetu ya Simba Fans App kupitia Google Play Store, lakini utapata habari mbalimbali ambazo zipo huko. Mkumbushe rafiki yako, mkumbushe ndugu yako ya kwamba Simba Sports Club Fans TV ipo kwa ajili yako. Na nikwambie, naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Asteri. Usituache mpaka pale tutakapomaliza mazungumzo haya. Mwalimu, habari yako?
Salama sana sana, niko vizuri.
Kazi zinaenda kabisa?
Zinaenda, mapambano yanaendelea.
Sawa kabisa. Jana tulishuhudia mchezo wa Simba. Simba alifanikiwa kushinda goli 5 mbele ya Mtibwa Sugar, lakini pia ni kipigo kikubwa kwa msimu huu kwa upande wa Simba. Kama mwalimu ambaye unalichambua soka lakini pia unalifundisha kiundani zaidi, utakuwa kuna mengi ambayo umeyaona. Tathmini ya dakika 45 kipindi cha kwanza na tathmini ya dakika 45 kipindi cha pili. Jicho lako nini limeona?
Ya, niliona ufundi mkubwa sana kwa upande wa Simba Sports, huku nikiona udhaifu pia wa kimbinu na ufundi kwenye klabu ya soka ya Mtibwa. Simba walikuwa wanahitajika tu kufungua mtego ambao Mtibwa walikuwa wanaufanya, angalau wa kupata bao moja ili kuweza kuruhusu kuwafikia mara kwa mara goalkeeper wa Mtibwa kwa maana ya kuweza kushambulia. Ubora sana wa Simba upo kwenye idara yao ya kiungo ambao tunasema ni transition area. Imekuwa iko bora sana. Wanapita katikati ya uwanja kwa spidi ya hali ya juu, wanafanya touch moja moja yenye haraka, alafu then kuna kitu ambacho tunasema interchanging au mobility. Interchanging of position ni ile hali ya mchezaji mmoja kukimbia kwenda kutafuta nafasi kwa mwingine na mwingine kutoka kwenda kwenye nafasi nyingine. Kitendo hichi kwa timu ambayo wanakabiliana nayo haijafundishwa vizuri huwa inawachanganya sana, kwa sababu walinzi wengi au watu wengi watataka kufanya marking ile tunasema man to man, kuhama na mtu. Kwa hiyo unapoweza kuwafanya wachezaji wakawa ile basic movement yao wanafanya mobility kubwa, inawachanganya sana. Ndio faida kubwa ambayo Simba walikuwa nayo. Sasa Simba alianza kwa kudominate game mapema, lakini Mtibwa alionekana kuwa imara kwa tafsiri ya kwamba kutokuruhusu Simba kuwafunga goli la mapema. Unaweza ukajiuliza maswali kwa haraka. Suppose Simba angepata goli chini ya dakika 15 za kwanza, matokeo ya ujumla angekuwaje kwenye mechi ile? Kwa hiyo the way ambavyo Mtibwa aliresist kupambana mpaka goli linapokuja kufungwa mwishoni mwa kipindi cha kwanza, ina maana pia nao walikuwa wamesurvive, yani wamepambana.
Sawa kabisa. Dakika 45 za kipindi cha pili tukaona magoli yakimiminika, lakini wale ambao kwa muda mrefu hawajatupia mipira kambani waliweza kurejea kambani, kina Mzamiru Yassin, Pape Ousmane Sako, lakini bila kumsahau Moses Phiri. Kwako nini ambacho umekiona kimeongezeka kwa wachezaji hao?
Yes, bado nasema kwenye maeneo matatu ya mchezo wa mpira wa miguu kuna eneo la kwanza la defensing ambao tunasema ni zone 1 au area 1. Kuna area 2 ambao ndo idara ya midfield, alafu kuna area 3 ambao tunasema ni improvisation au final third, wengine wanapenda kutumia hivyo. Sasa ukiangalia mipira inavyoingia pale kwenye area 2 inaanza kumuaddress yoyote aliyoko mchezoni kwenda kufunga pia. Mzamiru yeye ni kiungo mkabaji, anacheza pale ndani. Alikimbia kama striker kwenye goli lake la kwanza, anafanya kitu kimoja cha kitaalam sana, yani ambacho first touch yake. First touch ni kugusa mpira kwa mara ya kwanza, lakini wakati anagusa mpira kwa mara ya kwanza anafanya kitu cha pili cha kitaalam tunasema create chances individual, kuweka mpira yeye binafsi, yani anatengeneza nafasi ya pili yeye binafsi kwenye kumruhusu kupiga shoot. Sasa jiulize kwa nini aliingia kwa spidi kwenye lile eneo la tatu na yeye ni mtu wa idara ya midfield. Sasa hapo ndo unapokubaliana kwamba acceleration ya timu iko bora kwa 100%. Ndio maana amekwenda kufunga. Mzamiru wengi wanasahau alitoka Mtibwa mwaka 2016 akaja Simba Sports. Msimu ule 2016-17 naamini aliondoka na zaidi ya magoli 6 na assist 3 mpaka 4. Kwa hiyo alijiinvolve kwenye magoli 10 akiwa ndani ya Simba, ya kufunga moja kwa moja na ya kuassist. Lakini hapa kati kwa muda mrefu amekuwa si mfungaji wa moja kwa moja. Maana yake nini?
Walimu tofauti aliofanya nao kazi wamekuwa wakimtumia katika principle otherwise ya kukaba tu, si kumaddress naye kwenye kufunga. Kwa hiyo kwa kuingia mara kwa mara kwenye box na jana amefunga, anaashiria kwamba mwalimu anayefanya naye kazi sasa amemuongezea kitu cha ziada. Ndio the same kwenye swali lako kwamba wasiofunga mara kwa mara jana walitengeneza nafasi nyingi na mianya mingi ambao iliwalazimu kwenda kufunga. Na kitu cha pili ni cha kisaikolojia zaidi. Mchezaji anapokosa kufunga huwa anajitathmini mwenyewe. Kila mechi inapoisha mchezaji anajitathmini, performance yangu ya leo ilikuwaje, nilipata nafasi sikuitumia, kama inatokea tena nafasi nyingine kama hii nafanya kitu gani? Unamuona Sako ni kama mtu ambaye alikuwa amedrop ndani ya Simba kwa sasa hivi. Ukimfananisha na mechi tatu za mwishoni mwa msimu ulioisha chini ya Matola. Sako kwenye mabao 7, mabao 8 ya Simba alijiinvolve kwenye mabao 5. Unaweza kuona kwamba yeye pale alikuwa yuko kwenye form moja ya hatari. Sasa utajiuliza kwa nini hapa katikati amekosa kufunga. Narudi kwenye kujitathmini kwamba na yeye anajitathmini kama mwanadamu, nakosea wapi, nikipata nafasi nifanye nini? Angalia goli ambalo analifunga ya jana, bado rudi kwenye transition ya Simba. Mpira unapita katikati kwa spidi, kwa touch moja moja, anavyoingiziwa mpira mrefu anamshinda spidi bwana mdogo Rashid Babobaya. Anakaa njiani anakwenda kutupia wavuni. Ina maana ile chance kama alipoteza katika mechi iliyopita, leo anakusudia kuwa makini kwamba mimi nikipata nafasi kama ile siwezi kupoteza. Kwa hiyo moja ya kitu kinachomfanya mchezaji ambao hafungi mara kwa mara kuibuka naye kufunga ni kujitathmini position yake ndani ya timu.
Sawa kabisa, hakuna jema ambalo halikosi baya. Madhaifu ya Simba yapo wapi?
Yes, madhaifu ya Simba yapo eneo moja, kwenye kuaddress mipira yote ya kufunga kwenda kwa mtu mmoja. Unajua Moses Phiri kwa sasa ameonekana kushawishi na kuamini sana na kuaminisha Simba kwamba yeye ndo mfungaji wao wa kwanza. Mipira mingi ya safu ya ushambuliaji, hata walinzi wanavyokuja, ukiangalia kina Kapombe, ukiangalia anavyokuja Shabalala kwa kupitia flanks ya kushoto, ananyanyua macho kumtafuta yule kama pocha wao, kama mfungaji. Sasa hapa sometimes kuna kutokuamka vizuri, kuna kupewa ulinzi mkubwa na walinzi wa upande wa pili. Kwa mfano jana unaona wale akina Ponera, somebody beki moja alitoka Tanzania Prisons nafikiri Mwihami, yes, wanavyoweza kumkaba mtu ambao ni key player kwenye kufunga. Sasa vyema kusambaza mpira, yoyote mwenye kuwa karibu akawa na jukumu la kufunga lisiwe la mtu mmoja. The same na timu nyingi sana ambazo zinamtumia mshambuliaji moja huwa zina udhaifu wa mipira, build up yote inatengenezwa kwa ajili ya kumaccommodate mtu mmoja. Sasa anaweza asiamke vizuri, anaweza akapewa ulinzi na mabeki wa upande wa pili, kwa hiyo mipira yenu mingi itakufa. Kwa hiyo kama mechi hizi kadhaa naona Simba wanamtafuta sana Phiri. Huu ni udhaifu. Pale kwenye attacking zone yoyote anatakiwa kuwa na jukumu la kufunga. Jukumu la kufunga lisiwe na mtu mmoja. Pili, iondoke kwenye kumtumaini Chama kupitiliza. Chama ni key player ndani ya Simba, nakubali na ninaheshimu sana uwezo wake. Maana yake philosophy ya timu ikitaka icheze kwa kupitia ubora wa Chama au kuamka vizuri kwa Chama, napo kunaweza kuwa kuna matatizo. Mimi nashauri yani timu ili iwe timu ambayo ni complete team as a team, ni kutengeneza mpira ambao unasambaa kwa kila mmoja aliyopo uwanjani. Mipira mingi ya Simba, yoyote atakayepata akiishiwa mawazo, yani akiishiwa uwezo wa kufikiri, atapiga kwa Chama. Sasa kama mwalimu mjanja upande wa pili anaweza kuplant mtu akacheze na Chama, ile tunasema man to man marking, kwamba mipira ambayo Chama anaidevelop akabwe kabla ya kuipata inaweza ikawa pia tatizo. Kwa hiyo hicho kitu ni Simba wanapaswa kukitizama. Kitu kingine na labda makosa ya kiujumla ya timu. Unajua tunaposema golikipa anafungwa makosa ya jamii moja, inatakiwa kuangalia pia nani ameruhusu mpira kupigwa, cross imetokea wapi. Kwa hiyo hivi vitu wakivirekebisha, Simba wanaweza kuwa vizuri zaidi.
Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Suleiman Matola, hawa ni Watanzania ambao wana jukumu kubwa la kukinoa kikosi cha Simba. Kwa upande wako kama mwalimu pia, nini ambacho wameongeza makocha hawa wazawa katika kikosi cha Simba?
Naam. Ya, bahati nzuri wote uliowataja ni watu ninaowafahamu kwa kina. Yes, nawafahamu vyema sana. Kwanza ni kupunguza tabaka kati ya coach na mchezaji. Kocha na mchezaji wanaishi katika maisha ya jamii tatu tofauti. Jamii ya kwanza, mtu na kaka yake, mtu na baba yake, mtu na mzazi. Sasa tutarudi tu kwenye philosophy halisi ya maisha. Ukaribu wa wewe na baba unaweza usiwe mkubwa katika jamii zetu. Ukaribu wa kaka na mdogo wake unaweza ukawa mkubwa. Hata kama kuna msichana unamapproach anakukatalia, Unaweza kumwambia kaka yako kwamba bwana, mimi kuna mtu kaibeba akili yangu, lakini kila nikimapproach anakataa, lakini huwezi kwenda kwa babako ukamwambia hivyo. Sasa cha kwanza alichokifanya ni kutengeneza maisha ya ukaribu yenye urafiki, lakini ana ukomo kikazi. Kwamba bwana, yes, mimi naweza nikashare moment na wewe hii na hii, lakini tunapofika kwenye utendaji nahitaji performance. Huku sitakuwa na masihara na mzaha hata kidogo. Ndio kitu kinachofanikiwa kuitengeneza familia. Na hata anaosema unapokuwa karibu unaweza kupata hata tatizo lake jingine la ndani ya mchezaji. Mchezaji ameshindwa kuperform mechi ya kwanza, mechi ya pili, unaweza kupata nini kinamsibu, akili yake iko vizuri kuitumikia timu, anaweza kukuambia hapana bwana, na ugogoro wa kimaslahi na mtu fulani au na eneo fulani sijakaa vizuri. Kama mwalimu unaweza kuanza kumtreat kwenye ile kisaikolojia. Maana yake kwa ninavyomfahamu kaka yetu Mzee Mgunda, ninavyomfahamu Matola, age mate wangu, nimecheza naye kwa muda mwingi, wanaweza kuhandle wachezaji. Wachezaji wanakuja wana taratibu na tamaduni tofauti. Kuna makuzi tofauti kutoka kwa wazazi wao, lakini unapokabidhiwa wewe kuwa wa kwako wana tabia tofauti. Sasa kuwaleta kuwa wamoja ni shughuli ambayo mwalimu unapaswa kuifanya. Kwa Simba naona kitu hichi kimefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Wanaishi maisha ya kirafiki, yes, maisha ya kupongezana pale wanapofanikiwa, maisha ya kulipokea tatizo la pamoja endapo wamekosa matokeo. Kwa mfano kwenye mechi ya Azam unamsikia Mgunda, kuna watu wanataka as a coach amlaumu mchezaji labda aliyochangia kwenye kupatikana kwa goli la Azam. Mwalimu anasimama anasema hapana, mimi kama mwalimu nimeyachukua udhaifu ule, nimebeba lawama zote. Ameshamprotect mchezaji. Haya ndio maisha yanayotakiwa.
Sawa kabisa. Vaa viatu vya ukochi hivi sasa.
Naam.
Tuondoke kwenye uchambuzi. Changamoto gani ambazo mnazipitia kwenye fitness pitch katika uwanja wa mazoezi, lakini changamoto gani ambazo mnazipitia kwenye uwanja wa mechi? Nini ambacho mnakutana navyo huko sisi hatufahamu tunaokuwa nje?
Yes, swali zuri sana, niseme ukweli. Kuna kutimiziwa mahitaji ya kiufundi kwa mwalimu. Unaweza mkamaliza usajili katika muda wa usajili, lakini mnaweza mkawa sasa mnahitaji vitendea kazi vya kisasa ili kuifanya football yenu iwe vizuri. Sasa kule mazoezini unaweza ukawa unakosa equipment sahihi. Nowadays football ni science, eh? Mimi nikiwa ninacheza nilikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga dead balls, kwa maana mipira iliyokufa. Yes, lakini nilikuwa nafunga from kipaji. Lakini nowadays unatakiwa kutrain ufungaji wa mipira iliyokufa kwa kutumia vitu labda tunaita mannequin. Mannequin ni sanamu au midoli yenye kuashiria umbo la binadamu. Sasa kwenye kukua kwa science na teknolojia, juzi Real Madrid wanaonesha mannequin zile ambazo unazi operate kwa software. Unapotaka kupiga mpira wako zinaweza zikanyanyuka zaidi, yes, afu zikacheza afu zikarudi kwenye position. Vile ni vitendea kazi vya kisasa sana ambavyo kwa nchi yetu bado havijaingia. Na mambo mengi sana. Niliona kuna kitu inaitwa sharpness machine, mfano Azam wanayo.